Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Dominika ya 15 mwaka B wa Kanisa, na katika masomo ya leo tunaendelea kutumwa kuitangaza Injili. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 aya ya 12 hadi ya 15, na somo la pili linatoka katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 14, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Wapendwa, masomo ya leo yanatualika kuwa waenezaji wa habari njema, kuitangaza Injili ya Bwana. Nabii Amosi anatuambia jinsi alivyopokea mwito wa kwenda kutabiri kwa mataifa yote. Mwito huu anaopokea unamlazimu kuyaacha mambo yake ya kibinafsi, kazi yake ya uchungaji na ulimaji wa mikuyu. Bwana amemchagua na kumtua toka kufuatana na kundi. Mungu anayetuita na kututuma kuitangaza Injili ndiye anayetujulisha fumbo la mapenzi yake kadiri anavyotaka yeye. Katika kuihubiri Injili, tunaalikwa kumtegemea kwa 100% Mungu anayetutuma bila ya kutarajia malipo yoyote kutokana na mahubiri yetu. Kwa kuacha kabisa ukulima wa mikuyu na uchungaji, Nabii Amosi anatuonya dhidi ya kuchanganya kazi ya Mungu na kazi zingine. Anatuonya kutumia mahubiri yetu kujipatia kipato na kujinufaisha sisi wenyewe. Hii ni maudhui inayoendelezwa na Kristo katika somo la Injili. Kristo alianza kuwatuma wanafunzi wake, akawaagiza wasichukue kitu njiani, wala mkoba wowote, wala pesa. Katika safari hii ya kuinjilisha, walitakiwa kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Katika kutembea hivi, wanafunzi walikuwa na uhuru mwema wa kufanya kazi ya Bwana. Wapendwa, tunafanikiwa zaidi katika kumtangaza Kristo ikiwa kweli tunajikita kwake na kumtegemea yeye tu katika safari yetu yote. Wafuasi walipofuata maagizo waliopewa, walifanikiwa katika utume wao. Walitoa pepo, waliwaponya wagonjwa. Tunapoifanya kazi ya Bwana huku tuna mizigo mingi, inakuwa ni kikwazo kwa mafanikio yetu katika utume. Mizigo ya tamaa ya kujipatia mali, tamaa ya kuwa na faida za kiuchumi, umaarufu, sifa ni vikwazo vikubwa kwa kufanya mapenzi ya Mungu katika utume wetu. Nasi katika maisha yetu ya Ukristo ni lazima kujichunguza: ni kwa nini naingia misa takatifu kila siku? Ni kwa nini naingia jumuiya? Ni kwa nini naikubali nafasi yoyote ya uongozi katika jumuiya na katika kanisa? Je, naangalia faida za kiuchumi? Naangalia faida za kifedha? Sifa? Basi leo ndugu zangu, tunaombwa tuwe huru katika Ukristo wetu na kwa hiari tuendelee kutekeleza maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.